Fikiwa na maji safi na salama bombani yakiwa ya kutosha. Hivyo niombe Mheshimiwa mbunge tuendelee kushirikiana, vijiji hivi vyote vinakwenda kupata maji. Lakini swali la pili kwenye kituo cha afya, Mheshimiwa Spika, nimeshakuwa nikiongea hapa mara nyingi, tumeshaelekeza watendaji wetu kwenye mikoa yote na wilaya zote kuhakikisha maeneo yote yanayotoa huduma za afya kwa maana ya vituo vya afya, zahanati, mahospitali yote yanakuwa na mitandao ya maji safi na salama ya kutosha. Lakini vile vile katika eneo lake Mheshimiwa Chege nalo ni moja ya maeneo ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi, na kituo hiki cha afya nacho ni miongoni mwa vituo vinakavyoenda kunufaika.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itachimba visima vya maji katika kata ya Mwabaraturu, Budekwa na Busiriri wilaya ya Maswa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Esther, amekuwa akifuatia hivi visima, lakini mpango wa serikali ni kuhakikisha maeneo haya yanayohitaji huduma ya maji kupitia visima yanafikiwa. Hivyo hata wilaya ya Magu nayo ni miongoni mwa wilaya ambazo tunakwenda kuzifikia. Mwaka ujao wa fedha tuna visima vya kutosha tulivyovitenga katika bajeti yetu, tutahakikisha Magu nao wanapata.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kutokana na ukuaji wa teknolojia ya TEHAMA na mabadiliko yanayoendelea ndani ya shirika la Posta Tanzania TPC katika utoaji wa huduma kwa njia ya kielektroniki kupitia mawakala, shirika halijapanga kujenga ofisi ya kutolea huduma bali litatumia mawakala katika kutoa na kufikisha huduma zake kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, Shirika la Posta Tanzania limepanga kutumia kituo cha TEHAMA kilichopo Micheweni kinachomilikiwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kutoa huduma za posta kwa wananchi wa wilaya Micheweni kwa kutumia wakala. Mheshimiwa Spika, shirika tayari limewasilisha maombi ya kupatiwa nafasi katika kituo hicho na kukubaliwa. Shirika linakamilisha taratibu ili huduma za posta zianze kutolewa kabla ya mwaka wa fedha 21/22 kukamilika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kweli nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Kwa kweli wananchi wa wilaya Micheweni ni matumaini yangu kwamba watafarajika pindi watakaposikia majibu haya ya serikali. Lakini pamoja na pongezi hizo, nina swali dogo la nyongeza Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mara nyingi imezoeleka katika shirika la Posta wakati wanapotoa ajira wanachukua waajiriwa kutoka katika maeneo mengine. Je, Mheshimiwa Waziri ananihakikishiaje kwamba pindi watakapofungua ofisi hii katika ajira ambazo watatoa watazingatia kipaumbele au wataweka kipaumbele kwa wananchi wa wilaya Micheweni? Mheshimiwa Spika, asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari hizo ambavyo vitakuwa vimewekwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, baada ya uzinduzi wa Royal Tour kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watalii ndani ya jimbo la Hai. Lakini moja ya changamoto inayoikumba sekta hii ni mawasiliano. Hoteli za kitalii zilizoko kwenye geti la kuingia Machame, ambapo naibu waziri wewe mwenyewe umeshafika, hazina mawasiliano kabisa.
Je, serikali ina mpango gani wa kuleta mawasiliano ndani ya jimbo la Hai?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai kama ifuatavyo, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Spika, ni jukumu la serikali kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 61J inatuelekeza kuhakikisha kwamba tunafikisha mawasiliano kwa Watanzania wote, lakini vile vile specifically kwa maeneo ya jimbo la Hai, mimi binafsi nimeshafika katika maeneo ambayo ameyataja Mheshimiwa mbunge, na kweli kabisa tayari tumeshayachukua na tayari wataalamu wetu wameshafanya tathmini na tunayaingiza kwenye mpango wa utekelezaji wa Tanzania kidijitali. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mawasiliano tunayafikisha huko, lakini tuwaandae wananchi wetu tutakapohitaji maeneo kwa ajili ya ujenzi wa minara hiyo watupatie ushirikiano ili mawasiliano yaweze kufika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rashid. Mheshimiwa Sudi.
Spika, kwa kunipa nafasi hii na mimi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Donge kuna majengo ambayo yamejengwa zaidi ya miaka 20 iliyopita na wenzetu hawa posta na simu, na majengo yale mpaka leo hayakutumika na yanaendelea kuzeeka na kuchakaa hivi sasa. Sasa ningelimuomba tu Mheshimiwa Waziri kama yuko tayari aidha tufatane na kumuomba awaachilie watu wananchi wa jimbo la Donge watumie yale majengo kwa shughuli nyingine za maendeleo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sudi. Mheshimiwa Spika, shirika la Posta Tanzania majengo yake mengi ni ya siku nyingi, lakini mpango uliopo ndani ya shirika letu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha vituo vyetu vya mikoani, lakini katika majengo yetu yaliyoko katika upande wa wilaya, baada ya kukamilisha awamu ya kwanza ambayo ni mikoa, baadaye tutashuka mpaka kwenye wilaya na hatimaye majengo yote yataanza kufanya kazi iliyotarajiwa na Watanzania. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Daniel Siro Baran, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa kuna changamoto kubwa sana ya mawasiliano katika jimbo la Babati vijijini, hasa tarafa za Bashnet na tarafa ya Goroa, na pia Mheshimiwa Naibu Waziri alishafika. Je, ni lini serikali itaanza kujenga minara ili wananchi wetu waweze kupata mawasiliano?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Sillo, mbunge wa Babati kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Sillo kwa sababu nilifanya ziara katika jimbo lake na tulitembea wote na tulijionea hali halisi, lakini habari njema kwa ajili ya wananchi wa Babati ni kwamba tayari kata ambazo amezitaja zipo tayari kwenye mpango wa utekelezaji wetu. Hivyo basi wananchi wa Babati wasubiri tu hatua za manunuzi zikamilike, na zikishakamilika basi Mheshimiwa mbunge, ni kuombe tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatupa maeneo ambayo hayana migogoro, kiasi kwamba tukiweka minara yetu isiingie kwenye migogoro ya ardhi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge, isipokuwa lile swali la Mheshimiwa Sud, majengo kukaa muda mrefu wakati ametumia fedha si jambo jema. Nadhani pamoja na kwamba mna mpango kabambe wa taifa zima, yatazameni yale kwa namna ya kipekee, labda mpangishe hata yawe yanatumika, kwa sababu yataharibika kabla hata hamjaanza huo mpango wenu. Tunakushukuru sana kwa majibu yenu kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kupongeza serikali ya awamu ya 5 na ya 6 kwa kuendelea kutekeleza takwa la kisheria la kuhakikisha makusanyo yote yanaingia kwenye kapu moja, yaani mfuko mkuu wa serikali. Katika kuendelea kutekeleza takwa hilo, serikali ilibadili sheria ya fedha ya mwaka 2020 ambapo jukumu la kukusanya mapato yasiyo ya kodi ikiwemo ya Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA lilikasimiwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2019-20 mapato ya Jeshi la Uhifadhi TANAPA yalishuka kutokana na kushuka kwa ukusanyaji wa mapato kulikosababishwa na kupungua kwa wageni kufuatia makatazo ya kusafiri na kufungiwa, yani lockdown, baada ya kuibuka kwa janga la Uviko 19. Hii ilisababisha Jeshi la Uhifadhi TANAPA kushindwa kumudu gharama mbalimbali za uendeshaji. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto hizo za kimapato, serikali iliamua kugharamia shughuli zote za uhifadhi ikiwemo kulipa mishahara ya watumishi na kutoa ruzuku ya kugharamia matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Aidha, katika kuhakikisha Jeshi la Uhifadhi TANAPA halikwami katika utekelezaji wa majukumu yake kwa wakati, serikali imekuwa ikitoa fedha za matumizi kwa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA miezi miwili kabla, yani advance disbursement. Hata hivyo, serikali itaendelea kufanyia kazi hoja ya Mheshimiwa mbunge wakati ikiendelea na utaratibu huu hadi hapo itakapoona kama kuna uhitaji wa kubadilisha sheria.
Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali ambayo sijaridhika sana. Kimsingi nilitarajiwa yajibiwe swali na Wizara ya Fedha, lakini hamna shida kwa sababu serikali ni moja. Kimsingi ilikuwa ni nia njema ya serikali kuokoa jeshi la uhifadhi kwa maana kufanya operation zake kutokana na uwezo wao mdogo wa kuingiza mapato kipindi cha COVID. Sasa hivi kuna jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali, hasa Mheshimiwa Rais katika kuifungua nchi. Tunatarajia wageni watakuwa wengi na jeshi la uhifadhi litaweza kujiimarisha. Je, serikali haioni haja sasa kubadilisha sheria ili TANAPA na TAWA waweze kukusanya fedha zao wenyewe na kuendelea kupeleka gawio serikalini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Antipas Mgungusi, mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwenye jibu la msingi nimesema wazi kabisa kwamba ni vyema fedha yote inapokusanywa ikaingia kwenye kapu moja ili kuona hata vyanzo vyetu vya mapato tunapataje. Lakini pamoja na yote hayo, maelezo kipindi hiki ambacho sasa tumeanza kuimarika bado tunachechemea, nikimaanisha kwamba serikali bado inalisaidia hili shirika la uhifadhi TANAPA. Kwa hiyo tutakapofikia mahala ambapo tunasimama wenyewe, basi serikali itaona kama kuna haja ya kubadilisha sheria, tutaleta ndani ya bunge lako tukufu na sheria itaendelea kurekebishwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, mgogoro kati ya pori la Usumbwa Forest Reserve na pori la Hifadhi ya Taifa Kigozi Moyowosi umedumu kwa muda mrefu sana. Sasa je, ni lini serikali itaushughulikia mgogoro huu ili kuwapa nafasi wananchi wa jimbo la Ushetu hasa wanaozunguka kata ya Idahina, Nyankende, Ulewe pamoja na Ubagwe waendelee na shughuli zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote niendelee kuwaomba wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo haya waendelee kuwa na subra wakati serikali inaendelea kuangalia namna iliyo bora ya kutatua migogoro hii. Mheshimiwa Spika, tuna kamati ya mawaziri 8 ambayo ina maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba tuzunguke nchi nzima kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro hiyo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, tumezielekeza taasisi endapo kuna migogoro mipya ambayo haimo Ndani ya hii migogoro inayotatuliwa na kamati ya mawaziri 8, basi tuanze pia kuangalia mchakato mpya, kuangalia namna iliyo bora ili tuweze kutatua migogoro hiyo. Kwa hiyo ni waombe wananchi wote ambao wana migogoro mipya katika maeneo yao, serikali inaendelea kuyafanyia kazi ili tuone njia iliyo bora ya kutatua migogoro hiyo.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Swali dogo tu, kwa vile serikali imetuhakikishia kwamba mamlaka za hifadhi za misitu na wanyamapori wana wajibu wa kutoa CSR kwa vijiji vinavyozunguka hifadhi hizi. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kuwaagiza mamlaka hizi ziweke bayana kiasi cha ufadhili ambazo zimetolewa kwa vijiji hivyo katika ndani ya miaka 3 iliyopita?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kimei, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ni waombe sana wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi waamini kwamba serikali